بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول سبحانه وتعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وقال مصطفى صلوات ربي وسلامه عليه: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال مصطفى صلوات ربي وسلامه عليه. أحبابي في الله، نمشكر الله سبحانه وتعالى جل في العلا، mwenye kushukuriwa, mwenye kumahadiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Muislam, mtazamaji mwenye imani, insha Allahu Ta'ala chimdani bado ambaye kwamba fadhailul Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama natogola ambaye kwamba nachiishi jero katika mazingira ambaye kwamba ahsanu sautu fil Qur'an, sauti yako ambaye kwamba uipendeze wakati ambaye kwamba ukasoma Qur'ani, na ambaye kwamba Qur'ani garuke ambaye kwamba ni kinga zetu katika mwezi nyumba zetu. Ya katatu ambaye kwamba ndugu Muislamu nikugambire katika baadhi ya aya ambaye kwamba zitajigwe tukufu sana kabisa, ambaye kwamba mndani mwa Qur'ani ndani, na katika baadhi ya sura ambaye kwamba zigaruka ambaye kwamba mbora sana kabisa, na katika ambaye kwamba a'dhamul aya fil Qur'an, na katika aya nkuna nkulu sana kabisa katika mlengo Qur'an tukufu sana kabisa. Basi ndugu Muislamu, mtazamaji mwenye imani, ukazuna ni kale ambaye kwamba sikuletera masala yao. Mara ya kwanza Qur'ani atakatikaisoma chipendeze sauti hizo chizipendeze katika mlengo Qur'ani ndani, na chione hivyo Qur'ani ambaye kwamba izungumze na Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam ambaye kwamba alongile. Ndugu Muislamu, mtazamaji mwenye imani, nyumba za Kiislamu lazima zitunhume Qur'ani. Nyumba za Kiislamu zigaruke ambaye kwamba zina tabia za Qur'ani, na Qur'ani chigaruse katika ambaye kwamba a'dhamu dhikri inda Allah tabarak wa ta'ala, ni katika dhikri nkuna nkulu sana kabisa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi ndugu Muislamu, mtazamaji mwenye imani, nisikukigala hale sana kabisa na kutogora ambaye kwamba nikupashe kwa haraka, nikufaidishe mengi na mengi sana kabisa, yani ambaye kwamba ugaruke na mie katika ambaye kwamba YouTube yetu Africa Islamic Media Channel ama Facebook ambaye kwamba Sheikh Abdurrahman Hamadi, ambaye kwamba garuka na mie kila wakati ambaye kwamba nikupashe mengi na mengi sana kabisa. Ndugu Muislamu, mtazamaji mwenye imani, insha Allah taala chione katika baadhi ya aya ambaye kwamba zitajigwe mwa ndani ama zitajigwe ni Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, na chione ambaye kwamba Qur'ani ambaye kwamba chigaruse ni kinga mgati mwa nyumba zetu, ina dawa Qur'ani, na chione ambaye kwamba ziso la mwanadamu ambaye kwamba na majini ina dawa yake, ina Qur'ani. Basi ndugu Muislamu, taratibu wose ambaye kwamba nakuletea galuka na mie, lakini kila wakati ambaye galuka na mie ni kufaidisha mengi na mengi sana kabisa. Naam, ndugu Muislamu, mtazamaji mwenye imani, Abi Musa al-Ash'ari Abdullah ibn al-Qais radiyallahu anhu radhiallahu anhu harisa sahaba huyo agamba kwamba anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, qala lahu, mtume ambaye kwamba kamgamba ambaye kwamba Abi Musa Ash'ari ambaye kwamba laqad utita mizmaran, hakika ambaye kwamba kuhigwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sauti ntana sana kabisa, mashaallah, sauti ambaye kwamba min mizmari ali Dauda, kama sauti ya Nabii Daud alayhi salatu wassalam. Abi Musa Ash'ari Abdullah ibn Qais siku kamili ambaye kwamba katika masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla fil ula, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amgamba sahaba huyo ambaye kwamba laqad kwamba kuhigwa, laqad utita kuhigwa ambaye kwamba mizmaran, sauti ntana sana kabisa, min mizmari ali Daud, katika ambaye kwamba sauti ambaye kwamba Nabii Daud alayhi salatu wassalam, sauti yake Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam na Nabii Daud ambaye kwamba hawana nemale. Lakini kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam achigambira kwamba Nabiula asahaba nake tangu ambaye kwamba Abi Musa al-Ash'ari Abdullah ibn Qais kwa sauti kama mfano wa sauti ambaye kwamba Nabiullah Daud alayhi salatu wassalam. Hasha lillah.
Ndugu Muislamu, mtazamaji mwenye imani, hadithi ni katika hadithi sahihi sana kabisa, miongoni hadithi za Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ni hadithi Bukhari na Muslim, hadithi ambayo kwamba waileta. Naam. Riwaya nduhu ambayo kwamba ikizire katika fi Sahih Muslim. Riwaya ambayo kwamba yagamba anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala lahu, Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kanigamba mie ambaye kwamba en law ra'aitani guwanione, hakika katoka soma ambaye kwamba Qur'ani Abi Musa Ash'ari eguwanione mie ambaye kwamba wa anna ambaye kwamba astami'u liqira'atika albariha, minami ambaye kwamba nankategereza katika sauti yako ambaye kwamba rana sana kabisa, eguwanione katika kutegereza, lakini hunione mali, lakini mimi sikuiva sikutegereza kutegereza katoka soma Qur'ani. Ndugu Muislamu, yaonyesha ambaye kwamba Qur'ani kanevo kasomerwa uitegereze, kanevo kasoma wewe ambaye kwamba uisome na sauti yedi, kaneva na Qur'ani ambaye kwamba ukeva mhaka soma na ambaye kwamba yani uipende uitogole sauti ya mhuyo. Na pia Qur'ani katika isoma ambaye kwamba ulete hizi hata sio hizi lako, yani ulete hizi lako libadilishi, yani Qur'ani ni kalamullah, laysa bikalami makhluq, Al-Qur'an huwa kalamullah. Marka huwa sauti yako ipendeze ambaye kwamba ugaruke ambaye kwamba yuja apendile Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Na chore na ambaye kwamba katika mazingira matuhu asahaba moja katika miongoni ya masahaba Mtume Muhammad alayhi wasallam. Wa an Bara ibn Azib radiyallahu anhu radhiallahu anhu hadisi qala gamba kwamba sami'tu simiva an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, simiva Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam qaraa fil isha'i, yakuduka ambaye kwamba sadia isha Mtume ambaye kwamba simiva katika chisome akasoma ambaye kwamba suratu Tini wa Zaitun. Mtume Muhammad ambaye kwamba kasoma ambaye kwamba watini wa zaitun kasoma hiyo. Fama sami'tu ahadan ahsana sautan, ambaye kwamba si vile ambaye kwamba mtu ana sauti ntana, ana sauti yedi ambaye kwamba ahsana sautan minhu min nabii sallallahu alaihi wasallam. Ewe di yangu, si vile mtu akusoma Qur'ani, si vile mtu ambaye kwamba akusoma Qur'ani amshindire sauti kama sauti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad alayhi salam ambaye kwamba nani ahsana sauti fi alquran, nani yuja ambaye kwamba yani sauti yake soma kwa sauti ntana sana kabisa. Jeraso chikaisoma jero ambaye kwamba no gambe ambaye kwamba ni marsha zikujerigwa gi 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 ambaye kwamba Qur'an chaisoma kama marsha makoba ikra bismi rabbikal ladhi halaga halaga linsana min halagi, ni Qur'ani hiyo male wa si Qur'ani male. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq khalaqa linsana min 'alaq iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam. Bwana asoma kwa mashaallah, lakini bwana ambaye kwamba asoma iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa khalaqa linsana min alaq laysa biquran, hiyo ambaye kwamba sio kwa ndugu zangu Waislamu. Inshallah ndugu zangu, na cheo pamoja chipashane mengi, chinkane mengi, chikumbushane mengi na mengi sana kabisa. Bara bin Azib radiyallahu anhu radhiallahu anhu hadith qala gamba qala lahu, kagamba ambaye kwamba kanigamba Mtume Muhammad alayhi salam, law ra'aitani, yeguwani one wa anna mi ambaye kwamba istami'u liqira'atika albariha, min kutegaza sauti yako tana sana kabisa, guwani one ambaye kwamba lakini hakutegereza hunione mali. Naam. Na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam fi'li yake ama katika fi'li chipata Mtume Muhammad kana ahsanu sautan, nani ujambe kwamba akasoma Qur'ani na akaisoma katika sauti hana sana kabisa. Naam. Na dardara Mtume dardarame ambaye umma unawagambira ambaye kwamba weze nazo. Kuna hadithi ambaye kwamba iweriwe wa Abi Lubabata Bashir ibn Abd al-Mundhir ambaye kwamba radiyallahu anhu radhiallahu anhu hadithi agamba kwamba anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam qala, Mtume agamba man lam yataghanna bil Qur'an, man lam yataghanna bil Qur'an, huyo akusoma Qur'ani na Qur'ani yakati akaisoma hakuisoma kwa sauti hana, falaysa minna, si katika umma wetu male, si katika umma wangu male, si katika ambaye kwamba waje wasome mafundisho kwangu male, si waje waivile kauli zangu male, bali jero asoma Qur'ani waisoma ambaye kwamba waipocha. Kwa ndugu Muislamu yongo, kwani uitegereza kwa makini, kwani uisome kwa makini, uihifadhie ambaye kwamba utaratibu wake wose wizena. Naam. Marka Mtume Muhammad asema kwamba man lam yataghanna bil Qur'an, huyo Qur'an ambaye kwamba hakuisoma kwa sauti hana, ambaye kwamba falaisa minna, hakika ambaye kwamba si katika soma.
Maana ambaye kwamba yataghanna, maana ambaye kwamba yuhsinu sautahu bilquran, so, sauti yake gause ndana wakati akasoma Qur'an. Naam. Hakikatan kwa katika isoma chongo ambaye kwamba sauti zetu chizipendeze katika mradi Qur'ani mrani. Naam. Ndugu Muislam, mtazamaji mwenye imani, Abi Musa Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu radha ibn Harise qala, hina gamba kwamba qala li nabiy sallallahu alaihi wasallam, kanigamba mie Abdullah ibn Mas'ud ambaye kwamba Mtume Muhammad kanigamba mie ambaye kwamba iqra alayya alquran, nisomera mie ambaye kwamba Qur'ani, nisomera mie na kuipa sauti yako Abdullah ibn Mas'ud, na kuipa sauti yako ambaye kwamba nisomera mie Qur'ani ambaye kwamba na kutaka sauti yako. Naam. Faqultu, niona mgamba ya Rasulullah, mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba aqra'u alayka, na kusomera wewe Qur'ani, wa alayka unzila, wanana ambaye kwamba Qur'ani bakuserezwa wewe, Qur'ani kulonga ambaye kwamba kuserezwa wewe yo isereza kwako wewe, je na kusomera mie naho jero? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye kwamba inni uhibbu an asma'uhu min ghairi, mimi ambaye kwamba sitogola sana kabisa niive katika sauti sio sauti yangu, na kuteza sauti za yangu na mitegereze za yangu, sio kila siku kategerezwa mie mala mimi na kutegereza wa yangu, yaonyeshe hikma ya dini ya Kiislamu. Hano marka na hakungigwa mashekhe na tulabu ilmi ambaye kwamba hano wagoke ambaye kwamba wana adabu nao. Shekhe kaneva naona shekhe mnya akawadia ongo mara kwanza chimale amtegereze shekhe mnya hivyo kuwadia, yani amtegereze kwa makini sana kabisa, adakapata mbuli mbili mbuli tatu ambaye kwamba shekhe huyo hazimanyizi apate kwa mnyao. Yakaida ambaye kwamba tulabu ilmi ongi yugo ambaye kwamba mashekhe wategereze kwa makini. Mtume Muhammad alayhi salam ni shekhe, ni alim katika ambaye kwamba umauni, bal amgamba asahaba amfundishe Qur'ani na ambaye kwamba nisomera mie Qur'ani, bado asahaba sinyambe kwamba utaratibu wake na hikma yake. Je, Mtume Muhammad Qur'ani ambaye kwamba kusereza wewe na kusomera wewe? Namgamba naam. Mtume nagamba ambaye kwamba ha inni uhibbu an asma'uhu min ghairihi, na kuiva ambaye kwamba sauti sio sauti yangu, ni veko wa yangu ambaye kwamba tengenezewa yangu katika ambaye kwamba sauti zao. Abdullah ibn Mas'ud akamba kwamba faqara'tu, niona msomera alayhi rasul suratul nisa, Mtume Muhammad ambaye kwamba simsomera mamuru wake suratul nisa, ani hafidh alquran taban, ambaye kwamba Abdullah Mas'ud ani hafidh alquran. Naam. Marka kaisoma akaisoma akaji ambaye kwamba hata mpaka ambaye kwamba jitu ila hadhihi alaya, mpaka nikabula ambaye kwamba aya ino ni aya gani? Fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Mashaallah. Fa kaifa, je iligoke hivi hali idha ji'na min kulli ummati, kila umma chineza nao bishahidin, ushahidi wake, wajina bika wene Muhammad nakuletera ambaye kwamba ala haulai shahidan, katika umma unaoshi nakuletera ambaye kwamba uona ambaye kwamba ni mashahidi kwako wewe, hali ya kiyama ambaye kwamba nigokevi. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam khairu khalqillah ambaye kwamba akabula asahaba akasoma ayo, Mtume kwamba hasbuka alana, chimala hausevi ambaye kwamba chimala chima zao basi. Ha. Abdullah ibn Mas'ud akamba kwamba faltafitu ilayhi, sisi nyambe kwamba simchungulia ambaye kwamba sihutu kankum msije Mtume Muhammad alayhi salam. Fa idha aynahu tadrifani, hakika fa idha huwa aynani tadrifani, hakika mesaki wasmaida ambaye kwamba yabuju kama zeti kama Mtume Muhammad aira salawatu rabbi wasalamu alayhi, ambaye kwamba keva sauti ambaye kwamba ya Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu wardah. Hakikatan Mtume Muhammad ambaye kwamba no moyo wake ule walegera, kwani wakati ukasomerwa ni mnyao akakusomera mnyao ambaye kwamba sauti yake ya ajabu sana kabisa, yongo kulengalenga masozi ambaye kwamba wairize ama wire uteke masozi. Lana Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam khairu khalqillah ambaye kwamba ni abubuji kama sozi, ama Abdullah gamba katin kamsinya vinosoma meso yake yose ambaye kwamba eti kama jero ya somora Qur'ani hukwira huidahire hukwira mnyawa akusomera hukwira wawasha TV hukwira jero ambaye kwamba chinanyoza mawe sana kabisa, ambaye kwamba hazina mbazi na tena kabisa na roho ama nyoyo ambaye kwamba zo husda kabisa sana kabisa. Ndugu zangu Islam, ambaye kwamba nachione baadhi ya aya za Qur'ani ambaye kwamba zitajiwe katika mrani mwa kitabu ambaye kwamba cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna hadithi ambaye kwamba izire katika miongoni hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi. Wa ana Abi Sa'id Rafi' ibn al-Mu'alla, Abi Sa'id Rafi' ibn al-Mu'alla radiyallahu anhu radha, ni mmoja katika masahaba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala kama kwamba qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kanigamba mie, ala uallimuka a'zamu suratan fil Qur'an. Abu Sa'id ibn Mu'alla ambaye kwamba nikuhinye katika a'zamu sura ambaye kwamba fil Qur'an, anikuhinye katika sura huna hulu sana kabisa imna ni mwe kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kamgamba ambaye kwamba nikuhinye kabla an takhruja min almasjid, kabla chatukufasa msikiti mndani, na nikuhinye sura, anikugambire sura ambaye kwamba katika mwe kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hulu sana kabisa, ambaye kwamba wakati chibindire katika ibada zetu. Fa akhadha biyadi, Mtume Muhammad alayhi salam ambaye kwamba akatazama mkono. Falamma aradna, wakati Mtume Muhammad ambaye kwamba falamma, wakati ambaye kwamba aradna, wakati chungira ambaye kwamba an nakhruja, ambaye kwamba chifaso msigiti sio na kama Mtume Muhammad kazimiza, wakati ambaye kwamba falamma aradna, wakati ambaye kwamba chungire ambaye kwamba an nakhruja chifaso msigiti ndani, qultu ninamgamba ya Rasulullah, Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innaka wa qulta kunigamba law allimuka a'zamu suratin fil Qur'an, na nikuhinye katika sura huna hulu sana kabisa katika mwana kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, na mbacha faso msigiti? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, chumanga kwamba alhamdulillahi rabbil alamin hiya sab'atul mathani wal Qur'anil azim. Hakika ambayo kwamba sura hulu sana kabisa katika Qur'ani ni alhamdulillahi rabbil alamin, sura al-Fatiha muimaja maarufu ambaye kwamba hiya sab'atul mathani ni aya mfungate ambaye kwamba wal Qur'anil azim ni Qur'ani huna hulu sana kabisa, alladhi utituhu ambaye kwamba ni hiwe mie, alladhi utituhu ni hiwe mie ambaye kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba nivamgambire ambaye kwamba sahaba huyo ambaye kwamba Abi Sa'id Rafi' ibn al-Mu'alla radiyallahu anhu warda. Hadithi ni sahihi sana kabisa na Bukhari ile katika kitabu chake Sahih al-Bukhari. Naam. Abi Sa'id al-Khudri Sa'd ibn Malik ibn Sinan al-Khudri ambaye kwamba radiyallahu anhu warda, ina nunga hadithi yeye ita hadithi baadhi ya aya chipatambwa ni makhala hano chipatambwa ni Qur'ani, a'zamu sura fil Qur'an sura al-Fatiha, sura khulu sana kabisa Qur'ani. Sura al-Fatiha ina mazina mengi na mengi sana kabisa. Yetangwa Fatihatul Kitab ambaye kwamba mfungulo kitabu, mara yetangu Ummul Qur'an mamnyake kitabu, mara yetangu ambaye kwamba Fatihatus Salah ambaye kwamba mfungulo salati, mara yetangu ambaye kwamba sab'atu min al-mathani wal Qur'an al-azim. Ina mazina mengi na mengi sana kabisa. Naam. Mara sura al-Fatiha ni katika sura huna hulu sana kabisa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abi Sa'id al-Khudri Sa'd ibn Malik ibn Sinan al-Khudri radiyallahu anhu warda min hadith agamba kwamba ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala fi, Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam ambaye kwamba kanigamba ambaye kwamba kagamba qul huwallahu ahad walladhi nafsi biyadihi, nalapira na Mwenyezi Mungu ambaye kwamba nafsi yangu imemkono Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innaha la ta'dilu thuluth al-Qur'an. Qul huwallahu ahad ambaye kwamba ni katika ambaye kwamba ni sawa katika ambaye kwamba nusu ya Qur'an. Mnasome qul wallah ni kama mnasome nusu ya Qur'an. Qul wallah peke yake mnaisome ni kama mnasome nusu ya Qur'an. Ha. وعن أبي سعيد الخدري سعد بن مالك بن سنان الخدري أصحابه يقام kwamba أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فيه قل هو الله أحد والذي نفسي بيده، nalapina Mwenyezi Mungu wangu ambaye kwamba nafsi yangu mkono wake, innaha qul wallahu yoyo la ta'dilu thuluth ambaye kwamba thuluth alquran, ambaye kwamba ni sawa nusu ya Qur'an, huyo nisome. Naam. Wa fi riwaya Rwanda ambaye kwamba yagamba Mtume Muhammad alayhi salatu kwamba ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume kagamba ambaye kwamba li ashabi ma sahaba yake, ayajuzu mmoja wenye ambaye kwamba aona chevu mia, mmoja wenye ambaye kwamba azima kuisoma mia, ayajuzu ahadukum an yaqra bi thuluth alquran, mmoja wenye ambaye kwamba azima kuisoma mia nusu ambaye kwamba ya Qur'ani, azima kuisoma ambaye kwamba fi lailati katika mlele mwechiro, mmoja wenye katika mlele mwechiro azima kusoma katika nusu ya Qur'ani. Fashaqqa dhalika alaihim, mbulio nayo yawadiba yawasumbula sana kabisa katika masaba Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam.
Waqala no agamba ayuna yutiqu dhalika ya Rasulullah, mmoja wetu ambaye kwamba adaha kasoma katika ambaye kwamba Qur'ani nusu yake katika chio mcha Muhammad. Faqala mchonaga ambaye kwamba qul huwallahu ahadun Allahu samad thuluthul Qur'ani, rawahu al-Bukhari. Mtume Muhammad akanaga ambaye kwamba qul huwallahu ahad Allahu samad ni katika ambaye kwamba ni sawa Qur'ani nusu yake mtaisomile. Je, utasoma Qur'ani? Hata kwa wale ambaye kwamba isoma male wewe. Basi ndugu Muislam, nachika lukewaja Qur'ani wa kuisoma. Qur'ani ambaye kwamba kuitongera kwa makini sana kabisa na chifaidike mengi na mengi sana kabisa. Jamii pia ni jamii na ilmu ina dini ya Kiislamu. Naam. Hadithi ndio ambaye kwamba iweriwe na Abi Sa'id al-Khudri. Hadithi ambaye kwamba ikuzungumza qul wallahu tuyona. Radiyallahu anhu radhiallahu anhu, hadithi agamba kwamba ana rajulan ambaye kwamba mgosi sami'a rajulan yaqra, kaifa mgosi ambaye kwamba akusoma katika ambaye kwamba qul huwallahu ahad akuisoma. Kuna sahaba mnya asahaba muimwenga kaifa sahaba mnya akusoma qul huwallahu amba kwamba yuradiduha ya kuivuza vuza. Katika duka asubuhi raka ya kwanza ivuza, raka ya kaida soma qul huwallahu, raka ya kwanza qul huwallahu, avuza vuza hiyo tu ambaye kwamba paka mtoto kukacha. Ama qiyamu layl ambaye kwamba kataso akaduka lakavuza vuza ambaye kwamba qul huwallahu ahad peke yake. Falamma asbaha, katambe kwamba kukacha kukatazuka, ambaye kwamba jaa ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kaita kwa Mtume Muhammad alayhi salam. Fadhakara dhalika lahu, namba Mtume Muhammad nechiro kunambwanga paka kukacha akataza akaduka saladi sadia yake adukira qul huwallahu peke ivuza vuza peke yake. Wakana rajulu ambaye kwamba yataqalluha uyaitire habari hiyo ambaye kwamba qul wallahu yonyesha ambaye kwamba nakibera sana kabisa, nakibera qul wallahu ambaye kwamba nakafikiri kwamba ambaye kwamba haina thamani. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, chunamga ambaye kwamba walladhi nafsi biyadihi, nalapira Mwenyezi Mungu wangu nafsi yangu imo mkono wake, innaha la ta'dilu thulutha Qur'an, hakika ambaye kwamba qul wallahu hiyo kulonga ambaye kwamba ni sawa mtu ambaye kwamba asomile ambaye kwamba Qur'ani nusu yake. Abi Hurairah radhiyallahu anhu radhiallahu anhu, namna hadithi yana haita hadithi sahihi sana kabisa katika fi Sahih Muslim. Agamba kwamba anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume Muhammad alayhi salam agamba kwamba innaha ta'dilu thuluthul Qur'an, qul huwallahu ambaye kwamba ni sawa mrasomile ambaye kwamba nusu ya Qur'an. Tayib. Anas ibn Malik asahaba huyo ambaye kwamba khadim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 10 sinin, ana rajulan ambaye kwamba katika mgosi katika moja masahaba qala kagamba ya Rasulullah, mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inni uhibbu hadhihi suratu, inni uhibbu hadhihi surata, mi ambaye kwamba sitogola ambaye kwamba sura ino. Man huwa sura? Qul huwa Allahu ahad, sitogola sana kabisa. Qala mtume nanga ambaye kwamba inna hubbaha adkhalta aljanna, kuitogola ambaye kwamba uitogole swala soma ha sababu yake ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba na kuja mweja na kwa sababu ya sura ino ni sura ambaye kwamba tauhid, ni suratul wahdaniyya, ikuzungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wake. Bal inna hubbaha adkhalta aljannata, hakika ambaye kuipenda uipendile sana kabisa ambaye kwamba ni kujere mwe janna. Bal Qur'ani uitogole wahidu sura qul wallahu uitogole peke yake, leka Qur'ani mzima qul wallahu peke uitogole, tafsiri yake na uimanye, uisome na maana yake na ambaye kwamba uimanye, ni katika ambaye kwamba sababu za kuonyesha dalili ambaye kwamba ingilia mwe janna. Hadithi ambaye kwamba iweriwa Tirmidhi وقال حديث حسن والبخاري في صحيحه تعليقا، Imam Bukhari hadithi ni kiweria katika kitabu chake Sahih al-Bukhari katika ta'liq. Naam. Ndugu Muislam, mtazamaji mwenye imani, insha Allah Ta'ala Uqba ibn Amir yeye analeta hadithi sahihi sana kabisa. Radiyallahu anhu radhiallahu anhu, hadithi agamba kwamba ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume Muhammad alayhi salam ambaye kwamba kagamba, ambaye kwamba Mtume Muhammad kwa kagamba, alam tara ayatin unzilat hadhihi lailati, je Uqba ibn Amir nechiro aizo sarazezo ambaye kwamba kuzimanya kuziona, lam yura mithluhunna qadun, ewe diangu ambaye kwamba sizione sura hizo nechiro. Sura gani? Qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas. Mtume Muhammad hata wahyi asarezezwe katika ambaye kwamba muawadhatain asarezezwe ambaye kwamba kawagambira masahaba yake. Bal alam tara ayatin unzilat hadhihi layla, je kuziwa nechiro aizo sarezezwe, lam yura mithluhunna qat, ambaye kwa ewe diangu sizione kama hizo. Bal qul a'udhu birabbil falaq Qul a'udhu birabbin nas ni katika sura za kinga ambaye kwamba mwanadamu akungu na chira kagona ambaye kwamba asome, bali Mtume Muhammad ambaye kwamba zimuajabisha katika wahdani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abi Sa'id al-Khudri yana aita hadithi ndo agamba kwamba radiyallahu anhu warda min qabla hadisi qala kagamba kwamba kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam chumani uja am min al-jinni ambaye kwamba wa aini al-insan, Mtume Muhammad ani uja ambaye kwamba nakengira megeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katika majini na ambaye kwamba wa aini al-insani, na katika meso ya mwanadamu, ziso la mwanadamu ambaye kwamba nakaingira megeni kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, hata mpaka ambaye kwamba nazalatul muawadhatani, mpaka zikasera ambaye kwamba muawadhatani, qul a'udhu birabbil falaq na qul birabbin nas, kabla hazate kusera Mtume Muhammad akiachira ameaga Mwenyezi Mungu singira megeni kwako kwa majini ambaye kwamba na maziso ya wanadamu. Wakati zikasera qul a'udhu birabbil falaq na qul birabbin nas, falamma nazalat ambaye kwamba Mtume Muhammad asra wakati zikasera akhadha bihi ma kasala qul birabbin nas na qul birabbil falaq. Tayib, kazi gausa ambaye kwamba ni za kusoma ambaye kwamba kakila chiro wataraka ma siwahuma zilaka soma awe katika dua kazileka kakila chiro Mtume naka bwana ambaye kwamba nakasoma ambaye kwamba qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Tayib, hadithi ambaye kwamba waliwa Tirmidhi wa qala kama hadithun hasan, hadithun hasan. Naam. Abu Hurairah ambaye kwamba radiyallahu anhu warda agamba kwamba ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume akagamba minal Qur'ani, katika mlimo kwa ndani, minal Qur'ani, katika mlimo kwa ndani suratu Nasr ambaye kwamba 30 ayatu, ina aya mirongo mitatu, ina muko na mirongo mitatu ndani mwa ndani mna sura imwenga ambaye kwamba ina muko na mirongo mitatu ama ina aya mirongo mitatu. Tayib, shafaat lirajulin ambaye kwamba zamshafia zamtetea zamlombeza dua ambaye kwamba mtu akuzisoma hata mpaka ambaye kwamba ghufira lahu wahia, mpaka ambaye kwamba huyu akasameha madhambi. Wahia sura hiyo ambaye kwamba tabaraka alladhi biyadihi almulk, ambaye kwamba sura tabarak ambaye kwamba ni katika sura ina aya mirongo mitatu, na huyo naisome ambaye kwamba yamsameha madhambi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na balba madhambi yake ambaye kwamba asamehewa madhambi ambaye kwamba ni saghair, baadhi ya maulama ambaye kwamba ni vakulonga marka tabaraka anavyo unaisoma hakika wasamiha madhambi, wasamiha madhambi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Ambaye kwamba ana Abi Mas'ud al-Badri, an Abi Mas'ud al-Badri radiyallahu anhu radha agamba ni vile naye ana Nabii sallallahu alayhi wasallam Mtume Muhammad sallam qala, Mtume man qara bi ayatayn min akhir surati al-Baqara fi laylatin kafatahu, huyo nasome ambaye kwamba katika aya mbili ambaye kwamba katika mwisho wa surati al-Baqara, amana ar-rasul na la yukallifu Allahu nafsa illa wus'aha, so hizi mbili aya hizi mbili unazisome ambaye kwamba huyo nasome aya hizo mbili fi lailati, katika mradi mwechiro ambaye kwamba kafatahu, ambaye kwamba azimkafie na zimkafie manake mbwani na chisije katika maulama ya tafsiri kila ambaye kwamba wagamba ambaye kwamba kafatahu al-makruhu tilka al-laila, ambaye kwamba asameha zamkafia katika ambaye kwamba dibu na makruh na ambaye kwamba kuchukiwa na shida na murugu na dibu katika hicho hicho ambaye kwamba murugu wose ambaye kwamba halawizizwa mtu ambaye kwamba wakila ambaye kwamba kama kafatahu min qiyam al-layl, salati ya qiyam al-layl ambaye kwamba kanivyo nasoma akhiru suratu min al-Baqara ayatain chura katoka gona ambaye kwamba qiyamu layl ambaye kwamba ajari yake yose ambaye kwamba yakafiwa so zimbira ambaye kwamba usomile. Naam. Na Mtume Muhammad alayhi salam kadardara masana kabisa dardara mhuna huwa lavize agambira ambaye kwamba min hadisi Abu Hurairah radhiyallahu anhu radha agamba kwamba anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Mtume kagamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Mtume kagamba kwamba la taj'alu buyutakum maqabira, sonomzi jama nyumba zenyu ambaye kwamba katika mbira nyumba somzigose mbira lana mbira ambaye kwamba asoma na Qur'ani male mbira ambaye kwamba hazikudukirwa male. Kwa hiyo marka nyumba zenyu sonomzigose mbira, la tajalu buyutakum maqabira, sonomzi jama nyumba zenyu ambaye kwamba katika mbira, liana inna shaytana, katika shaytani ambaye kwamba yanfiru min baiti alladhi tuqra'u fi surati al-Baqara, nyumba hiyo ambaye kwamba nisoma al-Baqara mtondo shetani mara kwanza guluka fasamu nyumba guluka ha nyumba hiyo nisoma al-Baqara ambaye kwamba shetani damba nyumba hiyo ambaye kwamba heza ambaye aguluka.
Mara kayongi kwa kina mama wambe kwamba wazehe mwezi nyumba wamanye Qur'ani vya kusomigwa. Jera Ibrahim jera ambaye kwamba gana luma agambe kwa nyumba yangu no zito sikumanya mbuli ambe kwamba akaula mabasi akaula mpingu akaula mbwani akaula wal Qur'ani niyo kinga sana kabisa. Soma al-Baqara wanamvera kwamba shida yenyu na humbizi nyose ambaye kwamba naifose mwenye nyumba. Bal huku waluma unyonje kukusira soma al-Baqara mwenye nyumba yako ambaye kwamba jinijo ya mwenye nyumba ambaye kwamba naifose. Ugomvi mwenye nyumba hukusira soma al-Baqara ambaye kwamba nafosa moja kwa moja. Barja nyana manyiza al-Baqara kama ndawa sana kabisa kuliko mkubasa asawi mkubasa washirikina kumeza na pesa yenyu mkubasa ambaye kwamba watu ambaye kwamba hamalize cho na mbwani wakubina pesa yenyu ambaye kwamba Surat al-Baqara ni katika ambaye kwamba dawa imwe nyumba. Tayib. Mtume kama la taj'alu buyutakum maqabira, nyumba nisomze gosembira. So, saadi yako ya sunna dukira mwe nyumba. Qur'ani yako somera mwe nyumba. Kila mtono soma al-Baqara, machisingi soma al-Baqara. Tayib. لأن الشيطان ambaye kwamba yanfiru min baiti alladhi tuqra fihi sura al-Baqara. Shetani ambaye kwamba aneva nyumba kusoma al-Baqara, mna nyumba kusoma al-Baqara, nyumba ambaye kwamba aguluka moja kwa moja. Tayib. Hakika nachione katika moja masaba Mtume Muhammad alayhi salam ambaye kwamba wabahatike katika dua walombezwe anahasibitishwe Mtume Muhammad ambaye kwamba wabahatika sana kabisa. Ubay ibn Ka'b radiyallahu anhu warda Mungu amna hadith. Qala gamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume ambaye kwamba kagamba ya Abal Mundhir, Abal Mundhir atadri ayu ayatin min kitabillahi ma'aka a'zam? Je, ambaye kwamba kuimanya katika ambaye kwamba kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala a'zamul aya, kuimanya aya ya Qur'ani mwe Qur'ani kuimanya. Qultu lana kwamba Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, simnonga hivyo. Fadaraba fi sadri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad ambaye kwamba kantoa mchifua. Fadaraba fi sadri Mtume ambaye kwamba kantoa mchifua, akantoa mchifua ambaye kwamba nanga ambaye kwamba liyahniyaka alilmu ya Aba Mundhiro, hongera kwa ilmu yako, hongera ha liyahniyaka ambaye kwamba alilmu Aba Mundhir, Aba Mundhiro ambaye kwamba hongera kwa ilmu yako nayo. Bal Aba Mundhir ambaye kwamba kozi wali Mtume Muhammad swali, je kumanya a'zamu ambaye kwamba a'zamu al-aya fi al-Quran, a'zamu sura fi al-Quran sura al-Fatiha, a'zamu al-aya fi al-Quran ambaye kwamba sura ambaye kwamba ayatul kursi mwimanya hivyo wengi wetu ambaye chetanga hivyo ambaye kwamba ama mwaitanga ambaye kwamba en Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Marka ni katika ashabu yakatakozi kwa swali, atadri ayu aya min kitabillahi ma'aka a'zam, je kuimanya aya Mwenyezi Mungu katika Biblia Mungu ni kuimanya aya khula sana kuimanya. Qultu nena mgamba Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, hasha lillah. Fadaraba fi sadri, Mtume Muhammad ambaye kwamba kantoa mchifua changu akanto akajika wakala ngama ambaye kwamba liyahniyaka liilma, liyahniyaka liilma Aba Mundhiro, Aba Mundhiro ambaye kwamba hakika hongera kwa elimu yako nayo. Ndugu zangu Waislamu, Qur'ani lazima chisome, Qur'ani chipende, Qur'ani chitumike mwezi nyumba zetu. Qur'ani wakati ukaisoma wizena sauti hana sana kabisa, wakati ukasoma ni mnyao itegereze, lakini rosuwe obwamba washa TV ama washa radio ambaye kwamba hajakunga tegeze kalamullah ahuzunike sana kabisa yeye dahire ama huzunike sana kabisa sauti ya mnyawe ambaye kwamba yeye yake iha ambaye kwamba ya mnyawe ione bora sana kabisa, hajakunga huzunike sana kabisa, afurahi na mnyawe va kusoma itegereze kwa makini sana kabisa, ama amkopishe mnyawe vya kusoma ambaye kwamba abwana ambaye kwamba kawasha simu, kawasha ambaye kwamba ni kawasha mobile, ambaye kwamba kawasha smartphone, ambaye kwamba ategereza, ambaye kwamba ama alonga na simu ambaye kwamba kwani agenda, alonga na simu ambaye kwamba wadi agenda, alonga na simu ambaye kwamba marba teta wantu marba ambaye kwamba ni yani atukana wayawe kwani ambaye kwamba yasomigwa. Ndugu zangu, inshallah taala chiko kwa makini sana kabisa, na Mwenyezi Mungu achigoswa wajafahamu inshallah taala. Ni muhimu kwani chisome chitongera kwa makini, na ambaye kwamba nyumba zetu sosijigausha ambaye kwamba katika nyumba katika nyumba katika mbira, kama thabata alhadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuagambira ambaye kwamba la taj'alu buyutakum maqabira, sonomzi jamaa nyumba zenyu katika mbira. Ha, lana mbira haikusoma Qur'ani mali Mbira ambaye kwamba haikuni kurasa adimali, lakini kwamba nyumba somzigose mbira zina salamu na dua ambaye kwamba maulama wa khilafana kwa je aliyekasoma ambaye kwamba mwezi mbira ndani magamba ambaye kwa kwanza magamba katika masala khilafia. Lakini kwamba ndugu Muislam, nyumba zetu sosijigose mbira balajero nyumba haje kungetagoreza Qur'ani ni muzika 24 hours, wakina ambaye kwamba niyo Diamond ndiye nani suja kumanya na kila nani suja wose ambaye kwamba chemaji mwezi nyumba ambaye kwamba wemanterere kitabu cha Qur'ani ambaye kwamba nyumba chimuli aya Qur'ani ambaye kwamba hana nayo. Sheikh Muhammad ambaye kama kwamba innal ladhi laysa fi jawfi shay'un min al-Qur'an kal bayt al-kharabi, huyo ambaye kwamba kifua chake hamna aimwe ya Qur'ani ni kama nyumba itumuke yugona mbwana machirichiri ambaye kwamba na mpunda. Ndugu zangu Waislamu, vifua vyetu na chivi hifadhi Qur'ani, vifua vyetu na vitunze Qur'ani, wazana wetu na jamii zetu na chizi na chwahimize ambaye kwamba wasome Qur'ani, wazana wetu na vere wetu na chwege dusi, wakina mama na wahimizi wasome dusi ambaye kwamba wahinye Qur'ani ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, niyo faida dunia wala akhera inshallah taala. Ndugu zangu Waislamu, alinakeni kwa lamsa Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jana namie katika Africa Islamic Media Channel YouTube ambaye kwa na sonoleke ambaye kwamba subscribe ambaye kama sonoleke na comment yako na share yako so chiko inshallah taala, maoni yako mfaida tusuwe kwa tusuwe, ambaye kwamba comment yako ni katika elimu yetu tusuwe kwa tusuwe. Kwa hivyo ndugu Muislam, jana namie katika Africa Islamic Media Channel YouTube channel ama Facebook ambaye kwamba Sheikh Abdurrahman Hamadi katika Facebook ambaye kwamba unipate sana kabisa katika hiyo Facebook yangu, na ambaye kwamba hicho nacho katika maswali uza ambaye kwamba naujibigwe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ila liqa.